George Natembeya amezua mjadala wa kisiasa baada ya kulishambulia baraza la mawaziri la Rais William Ruto, akiwataja mawaziri kama waoga na kuwashtumu kwa kuidhinisha hazina ya miundombinu ya shilingi trilioni 5 bila uchunguzi wa kina. Akizungumza Nyakinyua, kaunti ya Trans Nzoia, Natembeya pia amegusia mgogoro wa ardhi wa jamii hiyo na kuahidi kutoa shilingi milioni 10 kutoka serikali ya kaunti ili kulipia sehemu ya deni la kisheria la shilingi milioni 18, huku akiwataka wakazi kuchangisha salio. Aidha, ameikosoa mamlaka ya afya ya jamii SHA akisema imeshindwa na kuhatarisha maisha ya akina mama wajawazito. Kisiasa, gavana huyo amepuuza vitisho vya kuondolewa madarakani akisisitiza kwamba hatatishwa.
Mimi najua Rais Ruto is a very strong character, na wale mawaziri wake wanaogopa kumwambia ukweli, hawataki kumwambia ukweli, wanaogopa. Juzi alisema anapeleka mswada kwa cabinet ya kuleta kitu inaitwa infrastructure fund, ataweka 5 trillion. 5 trillion pesa mingi. Wakati alipeleka kule cabinet wali approve without amendment, hata hawakusoma. Magavana wakienda kule State House mikutano, mimi siendangi huko. Wanaenda kule wanakaa kule, wakitoka huko wanakuja kwa mtandao wetu, wanasema hapa tulipiga tungesema hivi. Hakuna mwenye amemwambia kitu hapo.
Na watu